Fahamu siri za adui yako. Ukishajua siri za adui yako, kumshinda ni rahisi sana. Nimeandika kumjua Mungu binafsi, maana yake nini? Ni huyu mwamini kumfahamu vizuri Mungu wake, kuwa na ufahamu juu ya Mungu wake, kuwa na ufahamu wa kutosha juu ya Mungu wake. Huyu Mungu anafanya nini? Huyu Mungu uwezo wake ukoje? Huyu Mungu huwa yukoje katika mambo moja, mbili, tatu? Huyu Mungu, huyu mtu akishamjua vizuri Mungu binafsi, utamuona hata wokovu wake sio wokovu lele mama, ni wokovu imara. Huyu mtu utamkuta akiwepo kanisani, sio mtu wa kubembelezwa kwenye mambo ya Mungu, maana anamjua Mungu binafsi. Huyu mtu ukimkuta kwenye huduma, atafanya huduma kwa viwango vikubwa, kwa sababu anamjua Mungu anayemwabudu binafsi. Huyu mtu kwa sababu anamjua Mungu binafsi, utamwona hata namna yake ya kuheshimu ibada, utamwona ni tofauti na wengine, kwa sababu anakuja anamjua Mungu wake binafsi. Huyu mtu hata wakati mwingine wewe unamwona yuko kwenye jaribu zito, yuko kwenye pito zito, yeye huyu mtu unakuta bado anabaki na Mungu wake. Unaweza ukashangaa akakutia moyo wewe ambaye ni mzima, yeye ni mgonjwa, akakutia moyo, anakuambia ninamjua Mungu niliye naye, yeye ni Mungu asiyeshindwa, na nafahamu ya kwamba hapa napita tu, mimi napita, hii ni shule tu, ninamjua vizuri Mungu wangu. Jamani, Bwana asifiwe sana. Ndio maana mtu mmoja kwenye Biblia akasema hivi, mwili huu ujapoharibiwa namna hii, kuna mwili mwingine unakuja. Kuna mahali tena akasema hivi, najua mimi mteteaji wangu yu hai. Yuko kwenye pito zito, lakini angalia maneno anayotamka sio maneno ya kushindwa, anatamka maneno ya kushinda, anatamka maneno ya kushinda. Kwa sababu gani? Anamjua Mungu binafsi. Bwana asifiwe, Bwana asifiwe sana. Anamjua Mungu binafsi. Sasa hii inamtesa sana shetani. Yaani mchungaji, shetani furaha yake ni kupata waumini ambao ni mazezeta kiroho. Shetani akipata jitu ambalo kwa kweli ni jitu linamjua Mungu binafsi, linasimama na Mungu, linajua Mungu alikomtoa, wapi anakokwenda naye, huyu mtu shetani huwa anajisikia maumivu makali sana. Mungu anayemtegemea Mungu 100%, anayemjua Mungu binafsi, yuko gerezani, kesho anachinjwa. Yuko gerezani, kesho anachinjwa. Hapo tuliposoma amefungwa minyororo na maaskari wako pale pale kumlinda, mwanaume akachapa usingizi. Piga tu hesabu wewe, kesho unachinjwa, umefungwa na minyororo na maaskari wako pale wanakulinda, alafu wewe unachapa usingizi. Ni kiwango kikubwa cha kumjua Mungu binafsi. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni kiwango kikubwa sana. Angekuwa mwingine tayari nyimbo haleluya, tutaonana, mwenzako kalala. Bwana asifiwe sana. Hebu rudia hilo andiko, kuna mtu hajanielewa. 12:5-6. Nataka niishie hapo, twende nyumbani tukutane kesho. 12:5-6. Kuna siri kubwa sana ya majaribu mazito kuyadharau. Kuna siri kubwa sana. Nasema kuna siri kubwa sana. Na Mungu anashuka, maana umedharau jaribu, maana umeona Mungu wako ni mkubwa kuliko hilo jaribu.
Mungu awe anajiondoa pale, anasema fualiki, fualiki, kwa sababu umeweka chini, unamchagulia Mungu mambo. Nilikwambia kesho anachinjwa, lakini kalala. Kutokutishwa na jaribu hata kama ni zito kiasi gani. Unafanya kama yule mtu aliyetunga wimbo, ninamjua aliye mwamba, aliyeniokoa ni Bwana Yesu. Ninamjua aliye mwamba, aliyeniokoa ni Bwana Yesu. Unamjua? Haleluya. Mtu anayemjua Mungu binafsi, hata kama anapita kwenye mapito mazito, haachi kumsifu Mungu wake, haachi kumsifu baba yake, haachi ibada. Ndio nashangaa tu. Leo nimekuja kwenye ibada, unaona mambo kidogo nyumbani nafuu kidogo. Una shida, humjui Mungu binafsi. Humjui Mungu binafsi. Pigika, Biblia inazungumza walipigwa, miili yao ikachanwachanwa, wanavuja damu, wakaanza kumwimbia Mungu nyimbo za kumsifu. Ni kiwango kikubwa cha kumjua Mungu. Katikati ya pito zito la namna hiyo, bado moyo wako unatamani kumfanyia Bwana ibada. Na Biblia haisemi tu wakamwimbia nyimbo za kumsifu, nyimbo wakamwimbia Mungu nyimbo, inaongezea nyimbo za kumsifu. Ile neno kumsifu lina maana kubwa sana, kwamba katikati ya jaribu zito, mwalimu wa kwaya kwenye jaribu zito unatunga nyimbo gani? Na wa kwaya sauti ya kwanza, pokea roho yangu, pokea roho yangu, dunia kwa heri na kwenda mbinguni, pokea roho yangu. Kisa tu mwalimu wa kwaya yuko kwenye majaribu, anawashirikisha watu katikati ya jaribu. Huenda wakajua nina baba yangu asiyeshindwa kamwe, nina baba yangu asiyeshindwa kamwe, Yesu ni baba yangu asiyeshindwa kamwe, mwamba imara. Wanamwimbia nyimbo za kumsifu. Wafungwa wengine wanashangaa, sasa baba asiyeshindwa kamwe anakung'uta namna hii, potelea mbali. Nina baba yangu asiyeshindwa kamwe, nina baba yangu asiyeshindwa kamwe, Yesu ni baba yangu asiyeshindwa kamwe. Maadui wengine, watu wengine wanakusikiliza, wanacheka, wanasema huyu mwenda wazimu. Sawa, lakini mimi nina baba yangu asiyeshindwa kamwe, nina baba. Jamani, Yesu asifiwe. Mwanaume aliposikia hizo nyimbo, Biblia inasema akashuka kwa tetemeko. Haleluya, haleluya, haleluya! Akashuka kwa tetemeko. Hebu mpigie Yesu